Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mungu niko salama. Leo nataka nizungumzie dalili nilizozipata nilipoanza kutumia dawa za ARV au ART, Antiretroviral Therapy. Na dalili hizi sio kwamba nimezipata mimi, bali mtu mwingine pia na yeye atazipata. Hapana, la hasha. Au mtu mwingine anaweza akapata hizi dalili na mwingine asizipate. Na dalili hizi ni tofauti tofauti kwa sababu hata miili yetu pia inatofautiana. Sasa wakati nimeanza kutumia ARV nilipokuwa niko nyumbani Tanzania, kwa kweli sikupata changamoto ya aina yoyote ile zaidi ya ART ambayo ndo ya kwanza kabisa mimi kuitumia, lakini hiyo dawa haikudumu sana kwenye soko kwa sababu kila aliyeitumia alikuwa anapata matatizo, kwa hiyo waliiondoa mapema. Hata mimi niliona tu dalili zile za miguu kuchoka, ni kama wiki moja tu nikaacha kuitumia. Lakini baadhi nilizozitumia kabla sijaja huku sikupata matatizo. Nilipofika huku nilipewa dawa ya Sustiva. Na hii niliichagua mimi mwenyewe kwa sababu nilipewa orodha ya dawa na nikaambiwa nichague. Nikachagua Sustiva kwa sababu nilikuwa na meza kidonge kimoja tu kwa siku basi. Kwa hiyo nilipoanza kumeza hii dawa, yani ndani ya wiki moja nilianza kujisikia kuchoka, nikawa siwezi hata kubeba madaftari yangu. Nikawa najisikia usingizi, yani kulalalala. Hata darasani nilikuwa ninalala. Mpaka wanafunzi wengine mle darasani wanachuo wanauliza, wewe mama ni mjamzito? Nawaambia hapana. Nilikuwa na rafiki yangu dada mmoja ambaye niseme kwamba tulikuwa wote lika moja, yeye alikuwa anatoka Afrika Kusini. Kwa hiyo huyu ndo alikuwa akinisaidia kubeba hata madaftari, kwa sababu nilikuwa nachoka. Hata kwenye kituo cha basi, basi linaweza likanipita mimi nimelala. Nikiwa nimepanda kwenye basi, basi linaweza likanipitiliza kituo changu, mimi nimelala usingizi. Kwa hiyo hiyo ni dawa ambayo ilinisumbua. Baadaye nikawa nachoka, hata kuzungumza ulimi unakuwa mzito. Ikabidi nirudi kwa daktari, nikamuelezea jinsi ninavyojisikia. Basi wakaniambia hii dawa inafanya nini? Inabidi uiache. Basi nilipoiacha nikachagua Nevirapine. Nilichagua mimi mwenyewe dawa zote hizi mbili. Bwana we, hiyo Nevirapine nilipoanza kuimeza tu ikanitoa vipele, yani rashes mwili mzima. Kwa wale ambao mmeona mgonjwa wa surua au mtoto anayeumwa surua au mtu yeyote ambaye ameugua surua, mtaelewa napozungumzia kwamba nilipata rashes mwili mzima wote. Kumbe zile rashes zilianzia ndani. Kwa hiyo hata kwenye koo, mdomoni, yani hata sehemu za siri kote rashes. Alafu zikanipa homa. Basi ikabidi tena nirudi hospitali, nikamwelezea daktari clinical nurse specialist, akaniambia itabidi tukulaze. Nikakataa. Kutokusikiliza ushauri wa wataalamu pia ni hasara, kwa sababu kesho yake mimi nilikuwa naenda kufanya kazi nipate hela ya kulipa kodi ya chumba. Basi akaniambia tunaandaa kitanda, tunakiacha wazi, wewe utakapozidiwa au utakaposikia kwamba hali sio nzuri rudi hospitali. Kwa sababu hiyo siku nimekwenda kumuona clinical nurse specialist ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Basi nikarudi. Kesho yake nikaenda kufanya kazi hiyo Jumamosi. Hata huko kazini sikuweza hata kufanya kazi. Yani mwili una homa, rashes zimeanza kutoka sasa, zinazidi kuongezeka.
Kwa hiyo hata pale kazini wakanipima temperature wakakuta iko juu. Wakaniambia inabidi urudi nyumbani uweze kufanya kazi. Kwa hiyo wakanipa tu paracetamol, ikabidi niondoke tena nirudi nyumbani. Na ilikuwa niko kwenda kufanya kazi ilikuwa ni mbali. Basi kafika nyumbani ni jioni, nikalala. Usiku hapo ninalala siwezi hata kula. Unaona? Kwa sababu mwili tayari ni mdhaifu, nina homa, nina hivyo vipele vipele, nasikia kichefuchefu, kutapika sitapiki, lakini nasikia kichefuchefu kama cha mjamzito. Kula siwezi, kwa hiyo mwili nimekuwa ni mdhaifu. Ikabidi Jumapili yake ile naamka, ikabidi tu nimwambie mama mwenye nyumba anisaidie kwenda hospitali, kwa sababu hata kutembea kwenda kwenye kituo cha basi nilikuwa siwezi, sina nguvu. Akanichukua na gari yake akanipeleka mpaka kwenye kituo cha taksi. Kufika pale nikaingia ndani, nikachukua taksi ikanipeleka mpaka kwenye hospitali. Nilipofika, kwa sababu walikuwa wameshaandaa kabisa na kitanda kama walivyoniambia. Kitanda kipo, ukija nenda moja kwa moja, na wodi walikuwa wameshalitaja. Si nikaenda moja kwa moja, nikapokelewa, nikawekwa chumbani na kitanda changu pale. Mdomo umeisha kuwa ni mzito, siwezi hata kuzungumza. Ulimi umekuwa ni mzito, nahangaika yani hata kuzungumza. Nafikiri ile pia iliniathiri, nafikiri hata katika kuzungumza, kwa sababu wakati mwingine huwa najikuta nakuwa kama na kithembe kithembe hivi, ulimi unakuwa mzito. Basi nikapewa kitanda, yani pale ni moja kwa moja nikaanza kuwekewa vidilipu, vichupa vidogo vidogo hivi, unyie wataalamu mnavijua, viko kama njano njano hivi. Yani niliwekewa vile vidilipu kwa muda wa wiki 3. Wiki ya kwanza siwezi hata kula. Wiki ya pili niko hospitali nimelala. Waliokuwa wanakuja kunitazama kina Moli ni Ndaba, Joyce Njau. Kwa kweli hawa kina dada nawashukuru. Na Dora Ruhimbo ndo alikuwa anakuja kuniosha na kunipaka zile karamaini. Kwa kweli nyie wote ninawashukuru, na Rakiat aliyehangaika kutafuta chumba akakiandaa kabisa ili nikitoka wodini basi niwe nimepata mahali pa kuhamia na kwenda kuanza tena maisha na kuanza darasa. Kwa hiyo wiki ya tatu ndo nikaanza sasa kuwa nimepata nafuu, nikaanza kuwa ninakula. Unaona? Kwa hiyo nimeamua kuzungumzia hili swala la dawa ili kuwaambia wenzangu pia ambao wanaanza dawa za ARV wanapoanza, yani changamoto yoyote ile unayoipitia, ile changamoto huwa ni ya muda tu. Baadaye ile changamoto inaisha na dawa zinakaa vizuri mwilini na unaendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo hata mimi nilivyotoka hospitali ile Nevirapine kwanza waliistopisha pale pale, sikuendelea nayo tena. Nikakaa mwezi mmoja, baada ya mwezi nikarudi tena hospitali, nikapewa dawa za aina nyingine ambazo zile zilinizoea, hazikunipatia matatizo kama hizi aina mbili ya dawa. Kwa hiyo ndo hicho niona kwamba nije nishare historia hii na wenzangu wale ambao kwa bahati mbaya wameathirika. Unapopata changamoto ya dawa usiache na ukakaa kimya. Rudi hospitali kwako, onana na daktari aliyekuandikia dawa. Daktari atakuangalia, atakuanza ulivyo, atakufanyia assessment au hiyo observation. Halafu anaweza akakwambia usimamishe hizo dawa kwa muda, alafu atakupatia dawa zingine. Lakini usiache tu dawa we mwenyewe, aidha kwa kusikiliza maneno ya watu, hizi dawa kali sana, hizi dawa badala ya kukusaidia sasa ndo zinakwenda kukuua kabisa. Kwa hiyo na wewe ukisikiliza vile na unavyokuwa unajisikia, basi unaamua kuacha. Hapana, sio hivyo. Na dalili hizi huwa ni za muda tu, sio kwamba ni za kudumu kwamba kwa sababu umezipata basi zitaendelea. Hapana, ni za muda tu.
Naweza kukuta zinachukua wiki moja au wiki mbili zinapotea. Mimi hii niliyoipata ilikuwa ni allergy reaction ya zile dawa mwilini mwangu, yaani kwamba zilikataa, hazikukubaliana kabisa na mwili. Lakini zingine hizi kichefuchefu, kuharisha, kutapika, kukosa hamu ya kula, kukosa choo, hii constipation, hiki ni kitu cha kawaida kabisa. Wakati mwingine maumivu ya tumbo, unapopata maumivu kama haya, mweleze daktari wako ili wakati mwingine akusaidie kupata dawa ya gesi, kwa sababu hizi dawa kumbuka, tunakunywa muda mrefu, hatujui ni mpaka lini, unaona. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta kwamba gesi tumboni inaweza pia ikawa inakusumbua na ukawa unasikia maumivu ya tumbo. Ukiongea na daktari anakusaidia kupata dawa ya gesi. Usije ukaacha ARV wewe mwenyewe bila kushauriana na daktari. Pia kuna kutapika tapika. Huko kutapika tapika ni hali ya kawaida tu, ni hali ya muda, alafu baadaye inaisha. Na hizi sio kwamba zinamtokea kila mtu, hapana. Alafu wenzangu, msije mkamuona mtu labda anatapika tapika au ana vipele vipele mkaanza kuona tayari huyu anakunywa ARV ndo dalili. Hapana jamani. Mimi hapa naelimisha vitu ambavyo vinamtokea mtu mmoja mmoja au hali ambayo imenitokea mimi. Ndio maana natumia mara nyingi historia ya maisha yangu, kwamba yale ambayo pengine mimi sikuyafanya basi mtu mwingine ayafanye ili yamsaidie asije akapata maambukizi, au ameshapata maambukizi basi yaweze kumsaidia ili atumie dawa zake vizuri na afya yake iwe nzuri, aendelee kupambania majukumu ya familia yake pamoja na yeye mwenyewe. Wakati mwingine kuna kutoka jasho, yaani unakuta mwili unatoka jasho. Hii inaweza pia kawa ni dalili ya mwanzo tu wakati unapoanza kutumia hizi dawa, alafu baadaye hiyo dalili inatoweka. Sasa usije ukawa na mwenza wako au mume wako au mke wako, alafu unaona anatoka jasho ukaanza kufikiria sasa anakunywa ARV ndio maana anaanza kutoka jasho. Hapana jamani, naomba tuelewane kwamba mimi ninaelimisha, unaona. Kwa hiyo siko hapa kubomoa ndoa ya mtu, niko hapa kusaidia. Yaani tusaidiane kusambaza ujumbe, tuwafikie wengi. Unaona, elimu hizi ndogo ndogo hizi watu wengi hawazipati. Unaona, kwa hiyo tusaidiane. Ukipata hii video yangu isambaze. Kama huja subscribe, subscribe ili ninapotoa video unakuwa ni mtu wa kwanza kuipata, unasikiliza na unawasambazia wengine. Hata ukiona wewe haikufai, isambaze tu kwenye magrupu. Kuna mtu tutamuokoa, kuna mtu tutamsaidia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Karibuni tena. Asante.